Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, na taarifa kubwa ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padri Dr. Charles Kitima, ambapo amefanyiwa mahojiano na kuzungumza vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi ni maoni yake pamoja na kile ambacho kimemkuta Askofu Gwajima na kanisa lake la Ufufuo na Uzima kufungiwa baada ya kujitokeza hadharani na kukemea vitendo vya utekaji ambavyo vinazidi kutokea nchini Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Bishop Gwajima ameweza kuichapisha video hiyo pia kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii baada ya kumsikiliza vizuri kabisa Padri Dr. Charles Kitima, msimamo wake na kile ambacho alicho kizungumza Bishop Gwajima mbele ya waandishi wa habari akikemea vitendo vya utekaji, lakini pia kubwa zaidi akitoa mifano matukio ya utekaji ambayo yametokea siku za hivi karibuni kama tukio la kutekwa kwa mwanaharakati wa haki za binadamu na mwanachama wa chama cha Chadema Mdude Nyagali, lakini pia tukio la kutekwa kwa kiongozi wa Chadema Ali Kibao, lakini pia siku moja mbele yake kupatikana akiwa ameuawa. Kwa upande wake Padri Dr. Charles Kitima ametoa mifano hiyo hiyo pia akiwataja wote waliotekwa wakiwa ni makada wa Chadema. Moja kwa moja tuangalie kiundani zaidi ambacho amekizungumza Padri Dr. Charles Kitima ambaye pia tunafahamu tukio lake la kushambuliwa. Ameelezea kiundani zaidi ya kwamba limefikia wapi, lakini pia kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu amezungumza mambo mengi na makubwa mno. Katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padri Dr. Charles Kitima amesema tukio la yeye kushambuliwa na watu wasiojulikana linafahamika vizuri na vyombo vya dola na kwamba hatua zaidi kuhusu uchunguzi na haki zipo katika vyombo hivyo vya usalama. Akizungumza katika mahojiano maalum na Jambo TV, Padri Dr. Charles Kitima amesema kuwa tayari amehojiwa na maofisa wa usalama ambao walipata maelezo yake na sasa anasubiri hatua zao. Vyombo vya dola vimekuja kunihoji, nimewaeleza niliyozani kwa wakati ule walioyahitaji. Wenyewe wanajua, wanalijua hili tukio vizuri, mbele ya Mungu wanalijua vizuri, amesema Padri Dr. Charles Kitima. Ameeleza kuwa haitakuwa vyema kwa vyombo vya dola kufanya kwa Watanzania wengine kile alichokumbana nacho yeye, na ameonesha masikitiko yake kuhusu ukimya wa kisheria licha ya tukio hilo kujulikana vyema kwa mamlaka husika. Amesema nisingependa Mtanzania yeyote vyombo vinavyolifanyia kazi swala langu wanavyonifanyia mimi wawafanyie wengine hivyo. Nisingependa wafanye hivyo kwa sababu kama watu wanalijua tukio na huoni kinachoendelea, nisingependa wengine wakosewe kiasi hicho, ameeleza Dr. Padri Charles Kitima. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi, Dr. Padri Charles Kitima alishambuliwa na watu wawili wasiojulikana usiku wa tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 akiwa njiani kuelekea Maliwatoni katika makazi yake yaliyopo Kurasini, Dar es Salaam. Alijeruhiwa na kulazwa katika hospitali ya Aga Khan ambako alitibiwa na kuruhusiwa baadaye. Tarehe 25 Mei mwaka 2025, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kupitia taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro lilieleza kumshikilia Lauri Mahabi au Haraja, mkazi wa Kurasini, kwa tuhuma za kuhusika katika shambulio dhidi ya Kitima na kwamba lililenga kumfanyia mahojiano zaidi. Taarifa ya mwisho ya jeshi la polisi iliyotolewa Mei 31 mwaka 2025 ilieleza kuwa lingemfanyia mahojiano Padri Kitima ili lipate maelezo ya kimaandishi ili yaende ofisi ya mwendesha mashtaka kabla ya kutoa taarifa rasmi juu ya tukio hilo. Lakini pia Padri Dr. Charles Kitima amezungumzia kuhusu suala la uchaguzi kuelekea katika uchaguzi mkuu mwaka huu ambapo tumeshuhudia watu mbalimbali wakiwa tayari kabisa kugombea katika nafasi mbalimbali. Lakini kwa upande wake amesema kwamba tushiriki uchaguzi, wanaolalamika wasikilizwe. Ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padri Dr. Charles Kitima amewashauri viongozi wa kisiasa nchini, serikali na wadau wote wa uchaguzi kukaa mezani haraka iwezekanavyo ili kujadiliana na kuondoa dosari zilizozua sitomfahamu kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025. Padri Kitima amesema bado kuna muda wa kutosha kwa pande husika kuzungumza kwa nia njema ili kuhakikisha Watanzania wanashiriki uchaguzi huru wa haki na wenye kuaminika. Watu wakae mezani, yanayoweza kufanyika sasa yafanyike. Hii ni Julai, bado kuna Agosti na Septemba, muda haujaisha. Dosari hizi zimewakera wengi, tuziondoe, amesema Padri Kitima. Ameeleza kuwa badala ya kutaka kususia uchaguzi, viongozi wa vyama vya siasa waamini kuwa serikali inaweza kutoa ahadi ya kweli na yenye dhamira ya kuondoa vitendo vya udhalimu na kuto kuzingatia sheria katika mchakato wa uchaguzi. Wanaotaka kususia uchaguzi waamini kwamba ahadi itakayotolewa na serikali kwamba hizi dosari hazitakuwepo, waamini kweli dosari hizo hazitakuwepo, na wakishaamini washiriki. Halafu siku ya uchaguzi watakapoona zimekiukwa, basi watakuwa na fursa ya kuthibitisha kwamba basi kwa mantiki hii labda twende mahakamani, au kwa mantiki hii hayo mabadiliko yafanywe kwa lazima kupitia serikali mpya itakayokuwa imeingia madarakani. Lakini kusema kwamba lazima tukae tubadilishe sheria zote na nini ndani ya muda uliobaki au tuahirishe uchaguzi, binafsi ninaona kule tunaenda mbali mno. Hebu turudishe kwanza uadilifu na kuondoa dosari hizi, amesema Padri Dr. Charles Kitima. Lakini pia jambo lingine kubwa ambalo amelizungumzia ni uchaguzi bila ushindani wa haki hauna maana. Katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padri Dr. Charles Kitima amesema maaskofu wanataka uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025 uzingatie haki za wananchi kwa mujibu wa katiba, akisisitiza kuwa uchaguzi usio na ushindani wa vyama ambavyo vinashindana kwa haki hauna maana, lazima vyama vishindane. Lakini pia amesema kwamba uadilifu wa uchaguzi umeshuka kwa kiwango kikubwa. Amesema uadilifu wa uchaguzi umeshuka kwa kiwango kikubwa nchini, jambo linalotishia kuwepo kwa uchaguzi ulio huru na wa haki. Ameongeza kuwa maaskofu hawajasema watu wasiende kupiga kura, bali wanasisitiza uchaguzi uwe wa haki, huru na unaoaminika. Lakini kubwa zaidi kuhusu masuala mazima ya utekaji, lakini pia swala zima la Askofu Gwajima. Kwa upande wake na maoni yake, anasema kwamba Askofu Gwajima hakukosea kwa kitu chochote kile, kwani matukio ya utekaji ni kweli yanatokea na kazi kama ya kanisa Katoliki ni kukemea uhai wa watu kupotezwa. Amesema uovu ule lazima tuukemee, kama kukemea uovu ni kuingilia mambo ya watu. Tunawaambia wale wanaofanya wayaache na tutaendelea kuwaambia hatutaacha. Ni Padri Kitima. Amesema kuwa kile ambacho alikizungumza Askofu Gwajima hakukosea lolote lile. Ni kweli matukio hayo yanatokea na watu wanazidi kutekwa, lakini pia akitolea mfano tukio la kutekwa kwa Mdude Nyagali, lakini pia tukio la kuuliwa kwa kiongozi wa Chadema Ali Kibao, lakini pia akimtaja Deusdedith Soka pamoja na wenzake ambao walichukuliwa na watu ambao walijitambulisha kama ni polisi, lakini mpaka leo hawajulikani ni wapi walipo. Kwa upande wake amesema kwamba Askofu Gwajima hakukosea kwa jambo lolote lile. Kile alichokisema ni kazi yake kama kiongozi wa dini kukemea maovu, lakini pia kuhakikisha usalama na uhai wa Watanzania. Lakini pia amesema kwamba kama kanisa Katoliki hawawezi kunyamaza pale wanapo kushuhudia mambo kama hayo yakizidi kutokea Tanzania, watu wakitekwa, watu wakiuawa, wao watazidi kupaza sauti, kwani watu hao wamezidi kufanya matendo hayo kana kwamba wamepewa idhini na baraka zote za kufanya vitendo hivyo. Lakini pia kama nilivyokuambia kwamba Bishop Gwajima ameichukua video hiyo na kuichapisha kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii, na ukipita katika akaunti yake ya Instagram ameichapisha video hii na watu wengi wametoa maoni yao hapa. Huyu wa kwanza anasema kwamba tupo pamoja na wewe Gwajima, hata Kitima pia anasimama pamoja na wewe. Lakini pia mwingine anasema kwamba chuma cha Kikatoliki kimesimama pamoja na Gwajima. Lakini pia mwingine anasema kwamba huwezi kuwa padri pasipokuwa na elimu ya kutosha, hongera Padri Kitima. Lakini pia mwingine akasema kwamba hii ni interview bora zaidi kwa mwaka huu 2025. Lakini pia mwingine akasema kwamba watumishi tusimame kama walinzi bila woga kukemea uovu, kulinda kizazi chetu. Tunahitaji watumishi kama nyinyi, tushikamane bila woga. Hili taifa ni letu, haiwezekani tunaandaa makongamano kila mwaka kuomba toba juu ya nchi, halafu damu zinaendelea kumwagika. Mungu sio wa kumchezea, sio mjomba wetu. Inatuumiza watumishi waombaji kuona serikali haina huruma. Waombaji wako porini, tunafunga na kujinyima juu ya taifa, lakini bado uovu unaendelea na hakuna tamko la kuzuia. Tuache mara moja na hasira ya Mungu isitupate tusio na hatia, bali maombi yetu, hasira ya Mungu isikae kimya, iwafate kila anayehusika katika nchi hii. Imetosha, taifa limefikia kutomwogopa Mungu. Laana hizi za damu tutamlilia Mungu mpaka lini wa Tanzania? Tuzidi kumuomba, tuzidi kuomba toba na kukemea kukosa maana. Mungu ametufanya walinzi. Lakini pia mwingine akasema Faza Kitima, Mungu akubariki sana, sauti ya Mungu itashinda. Lakini pia mwingine anasema kwamba Bwana yuko upande wako mtumishi. Lakini pia mwingine anasema kwamba kwa hili si jambo la Wakristo tu, hata ndugu zangu Waislamu, ili kuonyesha si kwa sababu rais ni Muislamu, bali ni kwa sababu rais na serikali yake wamekosea kufunga kanisa la Gwajima. Hajakosea kukemea utekaji. Mwenye akili mbovu na mtu asiyefaa kuwa kiongozi na mtu chawa ndio atasema Gwajima kakosea. Hii iko wazi jamani, Gwajima hajakosea. Sawa, laiti angekosea sasa kanisa na yeye na washirika wake kupigwa virungu na mabomu na polisi, kuna uhusiano gani na kosa lake? Huu ni ujinga na masuala ya kisiasa tu ili kumkomoa Gwajima. Anasema tena kwamba swala la kufungia makanisa ni swala la kisiasa. Viongozi wa dini msipotia nguvu kwa ajili ya hili itakuwa kesi ya Lissu, yaani watakuwa wanawapa tu kalenda, bati mwishowe Mungu huwapinga wenye kiburi. Serikali inavyoendelea kufanya haya, jua kuwa anguko lao kubwa ambalo dunia yote itafahamu linakaribia. Lakini pia mwingine akasema kwamba I wish Bishop Gwajima uite presi. Lakini pia mwingine akasema kwamba nimekupenda bule Faza Kitima, viva Kitima, viva Tanzania, viva Gwajima. Ni wengi wametoa maoni yao kufuatia hiki ambacho amekizungumza Faza Dr. Charles Kitima, lakini pia video hii ambayo Gwajima ameichapisha kupitia akaunti zake akizungumzia kwa upande wake Gwajima hakukosea kwa jambo lolote, lakini pia serikali kuwanyima watu uhuru wa kuabudu na haki yao ya kuabudu inakosea, kwani Gwajima hakufanya kosa na kile alichokizungumza ni kweli kinatokea na bado kinatokea, lakini pia akilaani serikali kukaa kimya na bila kutoa matamko wakati matukio bado yakizidi kuendelea kutokea. Kwa upande wake anaamini kabisa kwamba watu hao wasiojulikana ni kana kwamba wamepewa baraka ya kutekeleza matukio hayo. Tuachie maoni yako, lakini kubwa zaidi endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali.